Show home. So nikawa napewa dawa nikiwa mdogo, but siambiwi ni za nini. So by the time nafika around 10 years, nilitaka kujua hizi dawa ni za nini. Nikaambiwa hizi dawa zenye unatumia ni za kifua. So mimi nimekuwa nikimeza dawa nikijua ni za kifua. So ikafika around 13 to 15 years, kitu ikaniambia hapana, hii haiwezi kuwa kifua, inafaa ipone. Mimi nikaamua ku give up, nikaachana nazo, napewa natupa. Nilifanya hivyo for 5 good years. Naendea hospitali dawa but simezi.
Unatupa.
Namwaga zote kwa choo. Nikiulizwa na shosho, "Umemeza dawa?" Naitika. So by the time hiyo nilikuwa nimeacha hizo 5 years, nilikuwa tu sawa. Nikaanza kukuwa mgonjwa in and out.
Sasa hii 5 years ni from when to when? Where were you? High school ama?
Nilikuwa around form 1 hapo form 2.
So from 1 to?
Form 4.
So high school yote hukumeza dawa?
Yeah, sikumeza dawa.
Oh, na ulikuwa day school ama?
Nilikuwa day school.
So ulikuwa unarudi home kila siku?
Yeah.
So nyanya haku realize like?
Hakurealize.
Oh.
Yeah.
Okay. So for clarification, hizi dawa ulikuwa umemeza ni zigani? Ni my inaitwaje?
ARVs.
ARVs.
So mimi sikuwa najua ni za nini, mimi nikaamua kuziacha kwanza.
Kuachana nazo.
So wakati niliacha, nilianza kukua msick after 5 years, nikakuwa mgonjwa sana. Nywele ikatoka kichwa mzima, vidonda zikatoka mwili yote. Nikawa sasa natoa usaha kila mahali, hata as you can see, hizo alama bado ziko kwa hivi.
Eh, fanya hivi. Oh, Eh,
As you can see, bado hizo alama ziko kwa uso.
Ziko bado.
Because ya kuacha hiyo dawa.
Oh.
Na sikuwa najua ni za nini, that is why mimi niliacha.
Uliacha.
Yeah. So hizo vidonda zikakuwa all over my body, ikawa sasa pale home nikatengwa, nikawekwa kwa room kama hii, nikaambiwa sasa wewe utakuwa unalala hapo, kama chakula unakula hapo, Kama ni choo ni hapo, hakuna kutoka kwa hiyo nyumba sasa.
Unaletewa hapo. Hiyo inaitwa quarantine.
Yeah. Ikafika time hata nikienda shule, watoto washajua sasa I'm positive.
Oh, sasa, oh, so imekuja kujulikana high school.
Yeah.
Oh.
So kujua huko ikawa hata kukaa na student mwenzangu pale karibu, juu hizo vidonda zilikuwa zinanuka mbaya sana. Ikawa ni ngumu kwangu kwenda shule. Nilikuwa naenda shule siku mbili, siku ya tatu sirudi, siendi tena. So ikakuwa in and off. So wakati ilikuwa worse, walibidi waite my mom akuja nielezee mbona nameza dawa. So akakuja, akanielezea, mi nilikuzaa positive, hata pia yeye akaniambia hata pia yeye anameza dawa. So hizo Na ako sawa.
Maana ako sawa.
So pia mimi niendelee kumeza dawa, nisi give up.
Oh, so hiyo kutoka kukuelezea ndio ilifanya ukaachana nayo. So which wangekueleza earlier, unge nini?
Yeah.
Ungeruka.
Singeruka.
But consistent.
So vile Walinielezea bado sikukubali immediately.
Oh.
Yeah, sikukubali. Nilikuwa lawama zangu zilikuwa kulaumu my mom. Mbona hakuniambia mapema?
Ah.